Ila tu nachoamini Fadlu Davids uwezo wake ni mkubwa na anafahamu na anamjua Steve Barker, lakini Steve Barker ni moja kati ya makocha wakubwa sana wa hapa Afrika Kusini katika ile tunasema tasnia ya ukocha. Na
Fortunatus, hebu tuambie kuhusiana na pengine kwa namna ambavyo unaiona Simba. Tunafahamu baadhi ya wachezaji wa Simba. Vipi kwa upande wa Stellenbosch, ni wachezaji gani hatari? Kwa sababu Pipido umeshamzungumzia hapo. Kuna Freddy de Jong ambaye pia ni mshambuliaji, lakini pia kuna maeneo mengine ambao watu wengine pengine hawajafahamu. Hebu tuambie ni wachezaji gani ambao ni hatari sana kwa upande wa Stellenbosch ambao Simba wanatakiwa kuangalia kwa umakini sana.
Fadlu Davids anataka kuwaonyesha watu kwamba bwana, nishakwenda Esperance, nishaenda wapi, lakini mimi ni bora. Kuna wakati alikataa nafasi ya kuwa kocha msaidizi Orlando Pirates, akisema kwamba mimi nataka niwe kocha namba moja.
Aliyekataa ni nani?
Nadhani sasa ndo Fadlu Davids.
Karibu sana mtazamaji wa Like Media, kama ilivyo kawaida tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo kwa ajili ya kufahamu mengi ambayo ulikuwa yafahamu, kama ambavyo unavyofahamu kuhusiana na mchezo ya nusu fainali Simba wanaenda kukipiga na Stellenbosch kutoka pale nchini Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza mchezo hapa Tanzania, baada ya Afrika Kusini. Sasa kuna wenzetu ambao wako Afrika Kusini ambao wanaweza kutupa taarifa mbalimbali ambazo tulikuwa hatuzifahamu tukaweza kuzifahamu mara baada sasa wao kutuambia kinachoendelea huko, na uzuri wake naungana na mchambuzi wa michezo hapa, namzungumzia Fortunatus Kamsofi ambaye atakuja kutuambia kuhusiana na kama ulikuwa ufahamu kuhusiana na kikosi cha Stellenbosch. Stellenbosch ni kikosi cha aina gani, wachezaji wa aina gani, na mazingira ya huko wanachukuliaje kuhusiana na timu husika. Sasa nipo naye hapa kwenye line niweze kuzungumza naye mengi ya kimichezo. Fortunatus Kamsofi, kama unanipata vizuri?
Nakupata vizuri, na salamu kwako hapo studio, salamu kwa mtaalamu wa sauti na pia salamu kwa wasikilizaji wa Luck Radio.
Ya Like Media wako vizuri kabisa na wanawasalimia sana huko Afrika Kusini, na nakumbuka juzi kati hapa tulizungumza ukiwa na mashabiki, watu wanakufahamu sasa hivi profile yako kwamba ulishacheza mpira zamani, lakini pia ni mchambuzi wa michezo na masuala mbalimbali ya kijamii ambayo umekuwa ukiyafanya. Sasa tunajua Stellenbosch watakuwa na safari pengine jana wamesafiri kutoka huko kuja hapa Tanzania.
Naam, ilikuwa ni takriban mida ya jioni hivi. Ilikuwa alasiri. Vijana wa Stellenbosch waliondoka kutoka katika ardhi ya Nelson Rolihlahla Madiba Mandela kuelekea katika majukumu ya msingi, yaani wanaita majukumu ya msingi, na uondokaji wao haukuwa wa polepole, haukuwa wa kimya. Walikuwa wakiimba nyimbo za kishujaa, nyimbo za ukombozi. Unajua wenzetu hapa wamepitia wakati mgumu sana kuweza kupata uhuru. Kwa hiyo huwa wakiwa na wakati mgumu wanapitia nyimbo, hamasa na njia zinginezo. Kwa hiyo kulikuwa kuna nyimbo nyingi hapa kwamba walikuwa wakiimba na kupiga makofi na kupita katika tunnel, wanasema yale maeneo kuelekea katika hiyo ndege inayowapeleka huko, wakiimba nyimbo za ukombozi kwamba wanakwenda kuikomboa, wanakwenda kukomboa Afrika ya Kusini, wanakwenda kukomboa soka ya huku. Sasa sijajua wenzetu huko wamejiandaa vipi hapo nchini Tanzania.
Kwa maana hiyo wakati wakielekea uwanja wa ndege hapo Afrika Kusini ndo walikuwa wanaimba sasa barabarani kuelekea huko.
Naam, wanapokuwa baada ya kumaliza wanaposhuka tata katika gari wanasema tunaondoka hapa yani, sijajua kwamba wenzetu ni watamaduni sana au ni nini. Wanapokanyaga chini wanakwamba tunakwenda, tunaondoka, mizimu ya nyumbani, mizimu ya kwetu, baba, mama, shangazi, mjomba, sisi tunakwenda hivyo. Sasa hata kama hawatakuwa wanatupa zile nazi sijui vitu gani, lakini wanaimba nyimbo ambazo zinawaingia wachezaji. Kuna vikundi vya vile uamsho na uhamasishaji, unaona, ambazo vinahusisha katika hili.
Uhamasishaji. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mchezaji anapoondoka pale, akifika sehemu anajua mimi naenda kupambana, naenda kupambana na Stellenbosch, naenda kupambana na timu ya Simba, na kwenda kupambana kwa manufaa ya SAFA, kwa manufaa ya nikisema SAFA ndio nasema shirikisho la soka Afrika ya Kusini, lakini pia na kwenda kupambana kwa ajili ya kesho yangu, ya watoto wangu, wanikumbuke, wakumbuke, wakumbukwe pia, kwa sababu unajua unapofanya jambo kubwa likaheshimika kitaifa au kimataifa, inakupelekea wewe na kizazi chako kikumbukwe daima milele, kama kazi ambayo inafanyika kwako.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Nakumbuka ulifanya kazi kubwa sana ya maboksa ambao walikwama katika nchi ya Afrika Kusini, japokuwa sidhani kama ilitafsiriwa kihivyo, lakini ni kazi kubwa ambao simu ya saa 8 usiku ilifanya kazi ya kuweza watu kuokolewa, kutolewa sehemu ambayo si nzuri sana, na mpaka baadaye wakapata riziki yao. Hizi zote ni kazi ambazo ni Mwenyezi Mungu anakuwa amekupatia. Sasa ukiwa ni mja wa Mungu unayapokea, na hawa wachezaji wamepokea hili jukumu, wanasema wanakwenda kupambana nyumbani huko Tanzania, wako tayari kulibeba taifa la Afrika ya Kusini na bendera yao ambayo waliipata kupitia Mzee Nelson Rolihlahla Madiba Mandela.
Ndio. Na tumeona hata kwa Mamelodi Sundowns na tumeona pia hata clip la Stellenbosch wenyewe katika mazingira tofauti wakiwa na wanaimba. Kwa hiyo ni utamaduni wa kila timu hapo Afrika Kusini, lazima wawe katika kupandisha morali na mudi yao kwa kuimbaimba wanapoelekea katika mchezo. Hata mazingira ya kawaida pia inakuwaga hivyo.
Ndio hivyo hivyo. Yaani hapa umeninyima shilingi yangu moja, umenikatalia sijui kuniongezea mshahara, nahitaji kitu fulani. Watu wanaimba, wanasimama nje ya duka, wanaanza kuimba, wanakataza wenzao wasiingie. Na kibaya au ninachoweza kusema kibaya au kizuri sijui katika picha ni kwamba wale wafanyakazi wa kule ndani wanakuwa wameshapata barua, wanasimama nje, wanawaimbia wenzao walioko wanunuzi wao kwamba msinunue huku, sisi hatulipwi, msinunue hapa, sisi hatuna chochote, msinunue hapa, mwanangu hajaenda shule, msinunue hapa, mimi na baba na mama wana maisha magumu, msinunue hapa, hivi na hivi. Kwa hiyo ndio hivyo maandamano hapa na hizo nyimbo za uhamasishaji ni kitu cha kawaida sana ambacho wanaita toi toi
Kwa hiyo vinatokea mara nyingi sana.
sana. Yaani pale panapokuwa hakuna haki, wao husimama hivyo kwa sababu hawataki kupoteza amani.
Ndio.
Yaani ile energy yangu mimi naitoa kama ni ya ndani ya kweli, alafu nikakutana na wewe una imani na ari kama ile niliyokuwa nayo, energy tuseme ari, Sijui sijaelewa vizuri hapo, yani ile nguvu ya ndani ya spirit, nguvu ya ndani spirit, sio nguvu ya mwili tu kwamba mimi nina nguvu kwa sababu mimi ni mkubwa au nini, lakini ile yani ile mimi nafanya jambo kwa sababu nataka nifanye jambo.
Ndio. Energy kama nguvu. Kama nguvu ya.
Sasa unapopata na mwingine anasema anakuunga mkono, ndio hivyo unakuta wakienda wanafanikiwa, sababu Mwenyezi Mungu alishasema kwamba na katika moja ya vitabu vyote, mi sijui sana dini, lakini naweza kusema kwamba kuna wakati ilisema kwamba kama una imani iliyo ndogo kufanana na mbegu ya haradali, utapita katika tundu la sindano na utahamisha milima.
Utahamisha milima. Utahamisha milima.
Sasa hawa jamaa ndio wanaamini hilo.
Sawa.
Sasa unakuta kuna wakati wakifika pale uwanjani, wanapoimba zile nyimbo, wanaposhuka katika gari, wanaingia, wanaungwa mikono na wenzao kwamba nendeni, na kuna watu wengine wanawaambia nendeni. Kuna watu wanaghani, wanapiga nduru, wanawaambia nendeni mkapambane, fanyeni hiki kwa sababu ya Afrika ya Kusini, fanyeni hivi.
Sawa. Sawa.
Ndio hivyo inakuwa.
Na sasa hebu tuambie kuhusiana na Stellenbosch ni timu ya aina gani, kwa sababu wewe uko Afrika Kusini na tumeona kuna wachezaji ambao wengine wametoka katika timu kubwa, licha ya kwamba hii timu ni timu ndogo kwa umri kutoka 2016 19 na panda ligi kuu, lakini wachezaji ambao wako pale, mchezaji mmoja ambaye nimebahatika kumfahamu ambaye kipindi cha nyuma alikuwa anahitajika na Simba, anaitwa Brian Mandela au Brian Mandela Onyango kutoka pale nchini Kenya, alikuwa Mamelodi Sundowns. Wachezaji wengine kutoka New Zealand, si kutoka wapi huko, najua utakuwa unafahamu kwa sababu ni mchambuzi. Stellenbosch ni timu ya aina gani hapo Afrika Kusini?
Stellenbosch ni timu ambayo imekuja na historia ya kipekee kwa sababu kwanza ilinunua franchise, ilinunua jina kutoka katika timu ya Vasco da Gama. Vasco da Gama ilikuwa ni moja kati ya timu ambazo zilikuwa kule Cape Town.
Ndio.
Na baada ya pale unajua mambo ya ukwasi na vitu kama hivyo. Stellenbosch kwanza watu wengine hawajui ilikuwa ni chuo cha university. Hii ni chuo kikuu Stellenbosch.
Ambayo mpaka sasa hivi bado ni chuo.
Ni chuo, ni mpaka sasa hivi ni moja kati ya vyuo vikubwa sana vinavyoheshimika na vitu kama hivyo. Na katika moja ya zile wanaita Kiswahili kizuri kinaweza kuwa kimeniondoka, lakini bado nitarudi. Nasema mchapuo wa michezo ilikuwa ni Stellenbosch.
Misingi yao. Mm. Okay.
Kwa sababu pale pana watu, pana mainjinia, watu
Mm.
wakandarasi, kuna madaktari, kuna nani wanasoma hicho chuo, lakini pia kuna wanamichezo.
Mm.
Kwa hiyo ni chuo ambacho kilikuwa kinaendesha na kinaandaa wanamichezo, na ndio maana unaona hata kocha Fadlu Davids wa Simba anaifahamu hii timu na anajua anaenda kukutana na timu gani.
Mm. Ndio.
Ni timu ambayo
Ashai kucheza nao?
mara kadhaa, kwa sababu nikisema hivyo, Fadlu Davids amekuwepo no kucheza akiwa kama mwendeshaji, kwa sababu Fadlu Davids hajacheza katika ligi ambayo hawa bwana wamechukua hiyo Vasco da Gama, ila tu amecheza kama akiwa katika upande wa bench.
Ndio.
Ila tu ninachoamini Fadlu Davids uwezo wake ni mkubwa na anafahamu na anamjua Steve Barker. Lakini Steve Barker ni moja kati ya makocha wakubwa sana wa hapa Afrika Kusini katika ile tunasema tasnia ya ukocha.
Mm.
Na hapa kuna mvutano au mbishano au mnyukano wa Fadlu Davids na Steve Barker wa hiyo Stellenbosch, kwa sababu Fadlu Davids anataka kuwaonyesha watu kwamba bwana, nishakwenda Esperance, nishaenda wapi, lakini mimi ni bora.
Mm.
Kuna wakati alikataa nafasi ya kuwa kocha msaidizi Orlando Pirates, akisema kwamba mimi nataka niwe kocha namba moja.
Aliyekataa ni nani?
Nadhani sasa ndo Fadlu Davids.
Ndio.
Sasa hapo unaona kwamba anataka labda kuonyesha kitu fulani, na ukiangalia Fadlu Davids anawajua vizuri sana watu wa mambo mengine ya soka ya Afrika ya Kusini.
Ndio.
Kwa kwake anaweza kawa na nafasi, ila tu je, anatumia silaha gani kupambana na hawa? Kwa sababu wenzetu wana soka ya tofauti. Unajua soka inapishana, kila nchi ina soka yake.
Mm. Ndio.
Kuna watu wanacheza soka ya kupanda urembo, kufanyaje. Hapa kuna shibobo, shamaya na kila kitu, lakini kuna kasi kubwa sana ya soka hapa. Hakuna kulala, yani ile inaitwa hakuna kulala.
Mm.
Unaelewa nikisema lakini na pia wanajua kwamba wakati huu mimi nimeupata mpira na nacheza vipi, nafanya nini, nampelekea nani.
Ndio, ndio kuna Mm.
Lakini pia umoja na mshikamano wa wenzetu ni kitu ambacho kinawapelekea mafanikio, kwamba makocha wanakuwa na nafasi. Unajua, kwa mfano sasa hivi ninavyoweza kuongea hapa, sijajua kwamba Simba wameshapata nafasi ya kuongea na Nasri Nabi au wakaongea na makocha ambao waliwahi kuwepo nyumbani pale. Hii wenzetu wanaitumiaga sana kuweza kujua kidogo cha wale wanaoenda kucheza nao.
Sawa. Fortunatus, wewe umekaa hapo Afrika Kusini, lakini uzuri wake pia ni mchezaji kabisa wa mpira wa miguu. Kuna mwalimu anaitwa Said Ramovic alipita Yanga, alishawahi kusema kwamba intensity ya ligi ya Tanzania sio kubwa kama ilivyo kwenye mataifa mengine ikiwemo Afrika Kusini ambako ndiko alikuwa ametokea mara ya kwanza. Kwa upande wako unaonaje? Ni intensity ya kwa maana Stellenbosch pamoja na Simba ziko sawa au Stellenbosch atakuwa na intensity kubwa sana?
Aishasema hiyo, unajua kocha akishasema hivyo, akashasema, ameona, anajua hiyo kitu. Mimi siwezi kubishana naye, yeye ni kocha.
Kwa upande wako unaonaje?
Kwamba sisi tuna mpira wetu. Unajua kila sehemu kuna utamaduni. Ndio maana nikasema hivi, kocha Fadlu Davids anajua utamaduni wa soka ya Afrika ya Kusini na anajua wachezaji gani wanaweza kumpa ushindi iwapo atakutana na watu wa Afrika ya Kusini. Kwenye intensity kuna mambo ya interruption, kuna intersection, kuna zile mambo mengi kwenye soka, kuna vitu vingi sana, pace na vitu kama hivyo. Sasa sisi hivyo vitu hao wenzetu washafundishwa mapema. Sasa sisi tunafundishwaga wakati fulani, sisi tunavikuta vipaji tumechelewa. Na nafurahi kwamba hizi Yanga Simba sasa hizi zinanunua wachezaji, lakini pia wachezaji nao pia wanaenda kutengeneza muunganiko na wachezaji wa Tanzania ambao wamekutana nao katika muda uliochelewa kidogo, sijui kama unanielewa. Na ndio maana nikakwambia hivi, Stellenbosch ni timu inaofundishika, ina watoto wadogo wa kuelewa.
Nakuelewa.
Juzi aliyeumia Ashley Cupido alikuwa ndiye mshambuliaji wanamwamini, lakini akaingizwa Langelihle Pili, mtoto wa chini ya miaka 20 wa Amajita, yani chini ya miaka 20 ya Bafana Bafana, Amajita ndio alicheza ile game na alicheza vizuri na wakashinda ile mechi.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta kwamba wenzetu wanafahamu kwamba mbadala wa huyu ni huyu. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba wakati fulani tuangalie ushindi kama ushindi, lakini mwisho wa siku tuone kwamba kesho ya hii timu ikoje.
Okay.
Na samahani, naomba nirudi nyuma kidogo. Niliwahi kukutana na Simba Sports Club, sio kukutana, na nilikuwepo wakati Simba wanacheza na Mbabane Swallows katika nchi ya Eswatini, na nikaongea na baadhi ya viongozi kwamba naiona Simba iko vizuri sana.
Ndio.
Walishinda goli 4 pale dhidi ya Mbabane Swallows ambao walicheza na wachezaji waliokuwa wamecheza ligi ya Afrika Kusini miaka hiyo, lakini walikuwa ni wachezaji ambao walishapitwa na muda.
Okay, maveterani.
Unaona? No, sio maveterani, bado ni wachezaji, lakini ndio unajua kwamba mi soka sinafahamu. Saizi wewe ukiniweka golini, mi saizi unataka goli ngapi? Naweza nikacheza ndio kweli, lakini bado nitashindwa movement fulani. Kwa kuna wakati lazima tujue kwamba kama nchi kama Spain wamepotea muda fulani kwa sababu timu inajengwa, na timu haijengwa siku moja, timu huwa inajengwa inachukua muda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilichoweza kuongea na viongozi wa Simba wakati ule niwaambie hivi, timu inafanya vizuri, mmeshinda goli 4, lakini mimi nina wasiwasi na hii timu. Na kiukweli umeiona Simba iliyopotea kwa muda mfupi, Yanga ikasimama ikaenda, na Yanga nao pia ni hivyo. Kwa hiyo wakati fulani lazima tuangalie kwamba unapokuwa na timu lazima uwe na mlisishano. Unajua, na kwa mfano mimi naongea na wewe leo hii, wewe mwandishi mbadala wewe, mimi naongea, nikiondoka mimi nani atakuwa pale?
Mbadala wake ni na Ndio.
Hizi timu zetu zinakosa sababu si timu zetu zinawahi kukimbilia mafanikio bila kutengeneza mwendelezo.
Sawa.
Hiyo ni tatizo.
Sawa. Fortunatus, hebu tuambie kuhusiana na pengine kwa namna ambavyo unaiona Simba. Tunafahamu baadhi ya wachezaji wa Simba. Vipi kwa upande wa Stellenbosch? Ni wachezaji gani hatari? Kwa sababu Cupido umeshamzungumzia hapo. Kuna Freddy de Jong ambaye pia ni mshambuliaji, lakini pia kuna maeneo mengine ambao watu wengine pengine hawajafahamu. Hebu tuambie ni wachezaji gani ambao ni hatari sana kwa upande wa Stellenbosch ambao Simba wanatakiwa kuangalia kwa umakini sana.
Hapa naweza nikarudi nyuma kwa sababu walichokitengeneza katika media na watu wengine walikisikia kwamba golikipa wao Saje Josephs kwamba hatokuwepo. Hiyo si kweli, atakuwepo, na huyu ni mmoja kati ya
Lakini kwenye mchezo dhidi ya Amazulu hakucheza.
hakucheza kwa sababu aliingizwa Oslene Mosiluke kwa sababu alikuwa ana matatizo ya kidogo, sio makubwa kihivyo.
Ndio.
Sasa for the good happy thing of the team wamemrejesha, na ni jana ndio ile juzi naweza kuzungumzia kwamba ndicho walichozungumza kwamba waliwaangalia, na yeye alisema niko tayari, atakuwa langoni. Kwa tutaraji kwamba Saje anakuwepo golini, lakini pia hawa jamaa ni wazuri sana huku nyuma.
Ndio.
Huku nyuma Kwenye interception pamoja na wanatumia mipira gani au wanatumia njia gani ya kuweza kuingia katika lango au kuwashambulia hawa jamaa. La sivyo itakuwa ni ngumu sana.
Umesema ni wazuri sana kwenye eneo la chini, manake ulinzi, kwa maana kina nani, kina Kibu Dennis, kina Mpanzu, kina nani hawa, Steven Mukwala watapata ugumu sana kuipita timu ya Stellenbosch kwa sababu iko imara sana.
Ulinzi, ulinzi, ulinzi. Mbio zenu yani ni hivi, mbio zenu mnazozikimbia ni lazima utakimbia vipi bila kupewa mpira? Labda uwe ni mwanariadha kama wa mita 100 au 200, sababu lazima upewe mpira, na huo mpira hauwezi kufika pale. Na wajamaa ndio wazuri sana kule nyuma, wazuri sana pale nyuma kwenye interception na kwenye masuala mazima ya kuweza kuhakikisha kwamba wanacheza mpira wowote unaokuja pale. Alafu pale katikati, yani ile 18 ya kwao wanailinda sana. Katikati wanamwachia mtu mmoja wa kuweza kutupa mipira mirefu. Bahati mbaya Bradley Mojale ambaye aliumia mwezi wa Disemba, huyu ndio alikuwa mshambuliaji wanayemwamini sana, na juzi ndio akaumia huyu mshambuliaji mwingine ambaye alikuwepo katika mechi ile ya Amazulu, Ashley Cupido. Ndio maana sasa wakamchukua huyu bwana mdogo.
Na Cupido si ndio ambao na Cupido si ndio mchezaji ambaye wana meki kama wanashambulia pamoja na Freddy de Jong upande wa kulia, mwingine kushoto.
Jamaa wanapiga rup. Naam, ukiacha Fred de Jong, ukienda huko kina Nsu na vitu kama hivyo, ninachosema ni kwamba huyu jamaa alikuwa anafanya rooping. Unajua kuna mipira inadondoka unakwenda pale. Siwezi kusema mengi nafikiri kwa watu walioangalia mechi za Yanga wakati ule alipokuwepo Mayele, walikuwa wanajua nani alikuwa anamlisha Mayele.
Ndio.
Ndio mpira huko vile. Sasa bahati mbaya hayupo yule, lakini ninachoamini ni kwamba hawa jamaa walichokifikiri, wanachokiona ni kwamba wanakwenda Tanzania kupepea bendera ya Afrika Kusini, lakini hawaendi kinyonge. Na mwisho wa siku kocha amesema ni utalii wa ndani, utalii wa Afrika, lakini hawatakwenda pale kuwa travelers. Kiswahili kizuri, hawaendi kama wasafiri.
Kama wasafiri ndio.
Hiyo ndo kwa hiyo wanakwenda kupambana. Kwa hiyo sio mechi rahisi sana kwa Simba Sports.
Kwa hiyo unasema hiyo kauli ya kusema sio mechi rahisi, manake Simba itabidi wajipange vizuri namna ya kwenda kuzipangua ngome za timu ya Stellenbosch, kwa sababu umezungumzia hapo. Nakumbuka pia nimemzungumzia Brian Onyango ambaye wanamuita Brian Onyango Mandela ambaye alikuwa Mamelodi Sundowns, lakini yeye anakaa benchi, manake wapo kina Ture pale wanachukua nafasi yake. Na maana kwamba ni kikosi ambacho kinatisha sana. Kama Brian Onyango kutoka Kenya ambaye ni mchezaji mkubwa anakosa nafasi, na maanisha kwamba kuna wachezaji ambao ni bora sana hapo, kwa maana Stellenbosch.
Hapa mimi naomba niwaambie kitu kimoja wa Tanzania, na ni kitu ambacho nimekuwa nikikitumia sana kuongea na timu mbalimbali zikija huku au nini. Nakumbuka kuna wakati timu yetu ya taifa ilikwenda kucheza mashindano ya COSAFA, walitualika hapa michuano yao ya kusini mwa Afrika.
Ndio.
Nilikuwa naongea na Aishi Manula, nikaongea na golikipa wangu mwingi. Nilikuwa nawaambia jamani, sikizeni hawa jamaa, mimi nawajua wanachokifanya ni nini. Binadamu yote anaita uwezo, tunaweza tukawa tuko sawa, lakini kuna nyongeza tu ndogo sana. Huyu unaweza ukashangaa kesho, kesho kutwa huyu bwana Mandela anapewa nafasi pale, sababu hawa watu wanachofanya, wanafanya mentorship.
Onyango. Ndio. Okay.
Hello?
Nakusikia. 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 Nakupata.
Nasema hawa jamaa wanatumia muda mwingi sana kufanya mentorship, yani kumtengeneza mtu yeye individual, yeye mwenyewe.
Ndio.
Kwamba bwana unaweza, bwana unafanya hiki, wewe una hiki, una hiki. Sasa unapoenda kupambana huyu, sasa huyu katengenezwa na huyu, alafu mwingine katengenezwa na yule, alafu wale wamekaa pamoja. Kwa benchi lao la ufundi ni kubwa sana, ni kubwa na linahakikisha kwamba limeshafanya kazi na limerekebisha. Kwa mfano, kuna tabia fulani za uchezaji. Nimecheza soka mimi najua kuna mchezaji mmoja anapenda hiki, hapendi hiki, kuna mwingine yuko hivi. Sasa wale watu wazima au ile benchi inapokaa na kuwaunganisha wao inakuwa ni kubwa sana.
Kuna kitu ulitaka kuambia Simba hujakimalizia na ukaingiza mfano, pengine watu walikuwa wanasubiria hicho. Unataka kuambia nini?
No, nitakwambia kwamba kwanza hata mbadilisho wenyewe kutoka katika uwanja wa kule Cape Town kwenda Durban, kuna psychological issue pale. Pale kuna Kiswahili kizuri nasema kuna namna fulani ya kisaikolojia.
Kuna swala la kisaikolojia. Ndio.
Durban ni mji wa maraha, Durban ni mji wa vurugu. Durban ni mji ambayo ukichelewa tu, ukiteleza umepotea. Kwa hiyo iwapo kama hakutakuwa na kambi iliyo imara na kambi madhubuti, tunaweza ukasikia kwamba wachezaji wameamka asubuhi alafu ndio jioni wanacheza mpira na walilala na walimwengu ambao hawajui. Hiyo ndo sentensi yangu ya mwisho.
Unamaanisha nini hapo? Umenichanganya kidogo.
Nimekuchanganya.
Wamelala na walimwengu ambao walikuwa hawajui kivipi?
Yaani kifupi ni hivi, kambi ya Simba inayofika katika jiji la Thekwini Egagasini, yani Durban, lazima iwe kambi yenye msimamo na kuhakikisha kwamba mchezaji anakwenda wapi, ananunua chakula, yeye ameumia, twende tufanye hivi, asiachiwe mtu akaondoka. La, mimi najua soka ina mambo mengi, nimecheza mpira, kwa hiyo unaweza ukashangaa mchezaji amekwenda huko, amerudi na mwenzi wake, akamletea mwenzake mwenzi wake mwenzi wake, na maisha yakawa hayo, alafu ikawa ngumu sana.
Kumbe unamaanisha kwamba kuna madada ambao wanaweza akawateka mashabiki wachezaji wa Simba.
Soka ina mambo mengi, siwezi kusema mengi. Nadhani wenzangu wengi ambao wako katika soka wanayajua haya.
Ndio. Lakini vipi kuhusiana na mashabiki hapo kuelekea mchezo ambao utaenda kuchezwa huko, kuna namna ambavyo wana organize kusupport Simba au mashabiki wa Stellenbosch pia wana mbilinge bilinge zao, pakoje hapo?
Pana vurugu kubwa sana hapa tunapoongea na wewe. Kuna watu kutoka Tanzania ambao wananiomba, yani tuseme, yani sijui niseme nini, wengi, lakini pia huku huku tuko ndani ya Afrika Kusini na Watanzania wengi sana wanaelekea hapo, sababu mechi mwanzo ilikuwa Cape Town.
Ndio.
Cape Town ilikuwa ni mbali kilomita 1400, lakini sasa hivi ni kilomita 570 kufika Durban. Na ukizungumzia Moses Mabhida ni moja kati ya viwanja vikubwa sana hapa Afrika Kusini, ambayo pia itahusisha baada ya hii mechi. Unajua kuna mechi kubwa sana ya Orlando Pirates na Kaizer Chiefs, mechi ya fainali ya Nedbank ambayo itachezwa tarehe 10 Mei.
Ndio.
Sasa utaona hii kwamba ule upepo, wanasema upepo, mazingira, Kiswahili kizuri ndasema atmosphere ile kwamba ni kwamba watu tayari wanakuwa wanaanza kujiandaa. Kwa hiyo na hakika kabisa kwamba Waafrika Kusini na watu wa Durban wana tabia moja, na ndio maana Stellenbosch, pamoja na kwamba kuna hiyo mechi ya watu wa rugby kule katika uwanja wao wa kawaida, wakaileta Durban. Kifupi, wanajua kabisa watu wa Durban wanapenda mpira. Hakuna wewe umeleta timu gani, umeleta nani, sababu timu zao ni ya Mazulu na Stormers ambao wa rugby, lakini pia wanaweza kusupport mtu yeyote. Watu wa Durban wanapenda mpira, kwa hiyo watu wa Simba wajiandae.
Okay.
Na hata kocha Steve Barker kama nilivyosema, alisema tunashukuru kutoka katika uwanja wa watu 60,000 kutupeleka kwa watu 15,000. Tunashukuru.
Kwa sababu ndio.
Kwa hiyo alikuwa Anaona kwamba ile pressure itakuwa ni ndogo kwa wachezaji. Kwa hiyo, lakini anaamini kabisa kwamba Durban wanaweza wakawa wamejiandaa kwa kiasi hicho.
Basi mimi nikushukuru sana Fortunatus, kama kuna chochote cha kumalizia, lakini naamini kabisa pengine utakuwa umeshamaliza kila kitu.
No, cha kumalizia ni kwamba Watanzania walioko nchini Tanzania waweze kuanikiza ushindi wa Simba kule Amani Zanzibar, na huku sisi Watanzania tulioko huku kusini mwa Afrika kwa kuwepo hapa kisheria na kikanuni, kwa kufuata kanuni na sheria za Afrika na dunia, tupo hapa na tutahakikisha kwamba tutashiriki pamoja kuhakikisha kwamba timu yetu au timu zetu zozote zinazokuja hapa, nasema hivi kwa sababu tumeshashiriki kwenye timu nyingi sana, na Mheshimiwa Balozi James Gilawa Bwana ni mmoja kati ya mahodari sana, majemedari ambao huenda mstari wa mbele kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawia.
Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa pamoja, karibuni sana.
Asante sana na wakati mwingine takutafuta tena tupate kujua kinachoendelea mara baada ya mchezo, pengine tukakutafuta tukajua huko atmosphere ikoje.
Asante, kwa sababu wenyewe wameniambia kwamba wanarejea Jumatatu. Unajua hiyo maana yake ni kwamba wanarudi mapema sana kujiandaa.
Okay.
Asante.
Sawa, nikushukuru sana Fortunatus.
Mungu.
Naam, nilikuwa nazungumza na Fortunatus Kamsofi ambaye yuko Afrika Kusini na tumezungumza mengi sana kuelekea katika mchezo wa wekundu wa Msimbazi Simba na Stellenbosch. Mimi naitwa Lugano Israeli. Subscribe channel hii basi uwe miongoni mwa watu ambao unapata taarifa mapema kabisa na kujua kinachoendelea hasa cha kimichezo. Mpaka wakati mwingine. Chao.